What's up my people, we good kabisa, ikiwa ni siku nyingine tena, ni Februari 2025, Januari ya bana, tumeshaikata Januari na ni mwezi wa pili ambao umekuwa na event nyingi sana za wasanii na celebrity kibao kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ni mwezi wa pili ambao tumeweza kushuhudia ndoa ya Juma Jux na Prince ambayo ilikuwa imemake headline kinoma noma hapa Tanzania. Hiyo bana ni moja ya issue ambayo ilikuwa very breakable kwenye mitandao ya kijamii. By the way, bana 16 Februari tumeweza kushuhudia issue nyingine ambayo ilikuwa inamhusu superstar kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni mwanamitindo ambaye anaitwa Hamisa Mobetto, lakini na mchezaji kutoka Young Africans Tanzania Stephane Aziz Ki, ambapo alikuwa wame break headline na kuweza kufanya harusi au kufunga ndoa kwa mwezi huu wa pili. Sasa hiyo issue iliweza kukamilika tarehe 16 ambapo wawili hao waliingia kwenye marriage as official. Sasa kumekuwa kuna issue nyingi sana, baadhi ya vitu vimeweza kuzungumziwa, baadhi ya masuperstar waliweza kuhappen na kuweza kutokea kwenye hiyo event kuweza kucelebrate na kuweza kushow love in each other. Lakini moja ya issue ambayo ilikuwa very watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamondplatnumz hajaweza kuhudhuria kwenye hiyo ndoa licha ya kwamba alikuwa kwenye relation na Hamisa Mobetto way back mwaka 2016 17 huko. Sasa kufuatia hiyo issue, kufuatia hiyo kitu ambayo imeweza ku happen bana, kumekuwa kuna moja ya video ambayo ikimuonesha Dylan ambaye ni mtoto Hamisa Mobetto bana, lakini pia anahusishwa na Diamondplatnumz. Lakini baadhi ya wao wamekuwa kama wengi wamekuwa wakimkataa mtoto huyu sio wa kwake. Diamond kama vile ameweza kupigwa. Sasa kupitia hii kuna video ambayo Dylan ameweza kufunguka kwamba anafurahia sana mama yake kuweza kuolewa au kufunga ndoa na Aziz Ki. Yeah, maneno haya yanaashiria nini? Haya maneno ya Dylan, of course wengi wanadai ameyafundishwa kusema ili kuweza kumkila tu superstar Diamondplatnumz, azino kwamba wawili hao walikuwa kwenye relation. E bana, mtoto wa Diamondplatnumz amemwambia live Aziz Ki ambaye kwa sasa ni baba yake amefurahi sana alivyomuoa mama yake. Seriously, unaweza kuona maneno kama haya yanatamkwa na mtoto mdogo sana ambaye of course alikuwa happy. Na pia tuliona kwenye kupitia ukurasa wa Instagram ambapo Hamisa Mobetto alikuwa very excited kuona kwamba ya watoto wake wako happy kuwa na kuweza kumuona Stephane Aziz Ki na kuweza kuwa very happy. Hii inamaanisha kwamba wana enjoy na wako happy, is kwamba hii inakuja mara baada ya utata ambao upo katikati baina ya Dylan Diamond lakini pia na Hamisa Mobetto. Wengi wanadai kwamba sio mtoto wake, kwa kuona kwamba wako happy na wanafurahia kuwa na Aziz Ki ambaye ni stepfather ambaye watakuwa naye bana kwa muda ambao hatujaufahamu bado. Sasa issue iko hivi, watu wanajaji, je, ni maneno haya ya mtoto Diamond anaweza kufundishwa au ni mwenyewe tu alikuwa ni excited kuongea maneno kama hayo hapo? So dondosha hapo chini comment yako, je, alifundishwa? Na kama alifundishwa ni ujumbe gani ambao una sindikizwa na maneno haya? Je, ni kwa ajili ya Diamondplatnumz, kwa ajili ya kile kitu ambacho kwa amekifanya way back kwa sababu inasemekana kwamba Diamond huyo mtoto sio wa kwake. Sasa ni uvumi ambao unaendelea kuvuma kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni story pia za kufikirika juu ya issue ambayo imekuwa.